Kwanza naomba niweke sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai na uzima na kukutana hapa kwa shughuli hii. Tunamshukuru sana. Lakini pili, niwapongeze wote mlio hapa leo kwa kuaminiwa kushika nafasi mbalimbali mlizoteuliwa. Kama inavyosemwa kwamba imani huzaa imani, bila shaka mmeonyesha imani kwenye utendaji wenu na ndio maana mmeteuliwa leo hii. Sasa ni matumaini yangu kuwa mtalinda imani hiyo na kuwatumikia wananchi kwa uaminifu kwa kuzingatia kiapo mlichowapa leo. Kwa ndugu yangu Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwanza tunakushukuru kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Umefanya kazi kubwa sana ya kukiunganisha Chama cha Mapinduzi kipindi cha muda mfupi ambacho umefanya kazi kama mwenezi wa chama. Lakini tumeona haja ya kukurudisha serikalini ili uendelee kutumia ujuzi wako na uzoefu wa kuhudumia wananchi katika ngazi ya mkoa. Wewe si mgeni, umeshakuwa mkuu wa mkoa maeneo mengi tu, kwa mkuu wa mkoa Mbeya, Katavi, Mwanza, jijini Dar es Salaam, sasa jiji la Arusha, na hakika utaliweza vizuri sana. Nikutakie kila la kheri. Wakati nikimwapisha mkuu wa mkoa wa sasa wa Arusha, nilimwambia yafuatayo kwamba Arusha ni mkoa mkubwa kiuchumi na ni kitovu cha utalii na diplomasia katika nchi yetu. Sasa kwa uzoefu wako sina shaka kwa utaweza kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Serikali ina mipango mikubwa ya maendeleo ndani ya jiji la Arusha au mkoa wa Arusha kwa ujumla, ikiwemo kujenga miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kazi kule inaendelea na nataka ukaisimamie vizuri ili kazi hii ikamilike vyema. Lakini jengine ni kwamba kuhamasisha wananchi waweze kutumia fursa hiyo ya AFCON kujiandaa kuja kufanya biashara mbalimbali, lakini kukuza uchumi kwa ujumla wa mkoa wa Arusha. Najua kama Mungu akijalia, ukipata mkuu wa mkoa ambaye tumempendekeza kwa ajili ya jiji la Arusha, yeye ni fundi sana wa shughuli zile za kuhamasisha jiji na shughuli za kuhamasisha biashara, mtashirikiana mfanye vizuri huko. Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo, nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine. Sasa nisikwambie mengi, CPA Makalla, wewe ni mwenyeji kwenye nafasi hii. Ndugu yangu Dr. Khatibu Kazungu, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, na wewe pia si mgeni sana kwenye hii, umeshashika nafasi mbalimbali. Lakini tu nikwambie kwamba Dodoma sio tu makao makuu ya nchi yetu, bali pia ni mkoa unaokua kwa kasi kubwa, kwa kasi kubwa sana. Mwaka 2012 sensa inaonyesha kuwa kasi ya ongezeko la watu ilikuwa asilimia 2.1 ndani ya Dodoma, lakini tunavyozungumza sasa hivi ni asilimia 3.9. Kwa hiyo watu wanakuja kwa wingi sana Dodoma, na hii ina maana kwamba kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya maendeleo, lakini pia huduma za kijamii. Sasa hiyo ndio kazi yako pamoja na mkuu wa mkoa kwenda kuyasimamia hayo. Wakati serikali inaendelea na kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya ya kujenga miundombinu ndani ya mkoa wa Dodoma, tuna miradi mikubwa ya kitaifa kama mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja Kupitia Singida na Dodoma. Lakini pia kuna ujenzi wa reli SGR ambayo imeshafika Dodoma, hatua ya kwanza inatoka Dodoma kuelekea Singida na mbele. Lakini tunajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato, vile vile barabara kubwa ya mzunguko nje ya jiji la Dodoma ili kupunguza traffic katikati ya jiji la Dodoma. Na tuna ujenzi wa mji wa serikali na majengo kadhaa. Kila ukitupa macho Dodoma unaona majengo yanakuja ya sekta binafsi lakini pia ya serikali. Kwa hiyo miradi ni mingi ndani ya mji wa Dodoma. Tunaomba ukasimame vizuri kuisimamia na kuhakikisha aidha ni sekta binafsi au serikali, miradi inakwenda vyema. Mazingira haya tunayoyaweka yameendelea kuwavutia wawekezaji kuja Dodoma. Kwa hiyo nalo pia ulijue kwamba wawekezaji wameanza kuja kwa wingi Dodoma. Kule kwenye maeneo huru Nala tayari kuna miradi kadhaa, lakini na wengine watavutika kuja. Sasa wewe sio daktari wa uchumi peke yake, bali pia una uzoefu mkubwa serikalini. Umeshakuwa Ras Kilimanjaro, najua umeshakuwa naibu katibu mkuu kwenye sehemu kadhaa, hazina, katiba, sheria, lakini pia nishati. Umeshakuwa board member kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo una upeo mkubwa wa kulishika jiji hili na kuhakikisha uwekezaji na maendeleo ndani ya jiji yanakwenda vizuri. Nenda kamsaidie mkuu wa mkoa. Anajitahidi sana na timu yake. Akipata rasi mzuri, Dodoma itakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nendeni kasaidianeni. Dr. Deo Mwapinga, tumekuongezea ubalozi, na kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa jukwaa la wabunge wa nchi za ukanda wa maziwa makuu. Lakini kwa ukubwa wa hiki ulichoteuliwa, tukaona tukuongezee ubalozi ili kutia uzito na kukupa kutambulika popote utakapokwenda kufanya kazi yako. Cheo cha ubalozi kitakupa hadhi zaidi na kutambulika. Kwa hiyo nenda kafanye kazi, tekeleza majukumu yako ndani ya ukanda huo, lakini utambue kwamba unalinda vile vile maslahi ya nchi yako Tanzania. Kwa tunakutakia kila laheri. Makamishna wa tume, Mheshimiwa Salama Aboud, ulishakuwa waziri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lauren Ndumbaro jina maarufu. Hassan Kitenge utumishi unaujua vizuri. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tume hii ni chombo muhimu sana cha ushauri kwa rais kuhusu masuala yanayohusu ufanisi na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kama mnavyojua pia tumezindua dira yetu ya miaka 25 ijayo, dira ya 2050, ambayo inatuelekeza kuijenga Tanzania tunayoitaka. Na katika dira hiyo Watanzania wamesema wana matarajio makubwa manne yanayohusu utumishi wa umma. Kwanza ni kuwa na mfumo wa utumishi katika serikali za mitaa uliojikita kwenye misingi ya uadilifu na unaozingatia sifa na uwezo katika kuajiri na kupandisha vyeo ili kuendeleza weledi na ufanisi katika utoaji wa huduma, lakini pia utumishi unaoendana na maendeleo ya kiteknolojia tulionayo sasa hivi. La pili wanasema ni vile vile utumishi wa umma wenye uadilifu na uwazi ili kuhakikisha rasilimali za umma zinatumika kwa maendeleo na manufaa ya watu wote wa Tanzania. Na katika hili wamesisitiza mapambano dhidi ya rushwa. Mdudu ambaye bado anatuandama Tanzania. Tunajitahidi kupunguza, na kila zikitoka ripoti za wale wanaofanya assessment za nchi kwenye rushwa, Tanzania inapanda kwamba rushwa inapungua, lakini bado huyu mdudu tunaye. Tunaomba watumishi wa umma walijue hilo vizuri. Lakini pia wametamani kuwa na utumishi wa umma unaozingatia viwango vya juu vya weledi unaopatikana na kuendelezwa kwa kufuata misingi ya haki, Umahiri na utendaji bora ndani ya utumishi wetu wa umma. Na la nne ni utumishi wa umma unaotambua umuhimu wa kuunga mkono maendeleo ya sekta binafsi, private sector contribution ndani ya maendeleo yetu, sababu tumefanya kazi kubwa kubadilisha mindset za watumishi wa umma kukubali private sector kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kubadilisha mindset zetu ili kukubali kufanya kazi karibu au mkono kwa mkono na private sector. Nadhani nisiendelee kusema mengi kwa sababu wote mlioteuliwa ni mahiri katika maeneo yenu, lakini niwaambie tu kwamba kwa upande wa utumishi wa umma mwaka huu tumewaongezea bajeti ili muanze kuendelea kuelekea kwenye yale matamanio ya wananchi walioyaonesha kwenye dira, kwani matumaini yangu mtakwenda kusimamia vyema na mtajenga utumishi wa umma ambao utakuwa ni chachu inayowajibika na kuleta kuchachua ujenzi wa taifa letu. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakieni nyote majukumu mema na mwende mkawajibike ipasavyo, na Mungu awasaidie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Asanteni sana.